Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao wako nje wajaribu kuingia, na habari za kutoka toka sizipendi. Tusikie nini ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yetu kwa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako leo ni siku yako. Ambia mwenzako leo ni siku yako. Amena. Amen. Kweli nilikuwa nimetayarisha somo nilipokuwa nyumbani, na somo yangu ilikuwa somo ambayo nilikuwa ninataka kwamba nihubiri juu ya kubarikiwa. Lakini tunapokuwa tuko tunasifu hapa, tuko tunaabudu, Mungu ananiambia hapana, somo uliyoiandaa usihubiri, lakini ubiri watu juu ya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo sitapuuzia wala kutupilia mbali neno ambalo Roho Mtakatifu amenijalia kulifunua katikati ya mkutano. Ndio maana ninataka nizungumze sasa kwa wakati hii neno ambalo linasema kuja kama mwizi. Amena. Amena. Naongea juu ya neno ambalo linasema, ambia mwenzako kuja kama mwizi. Haleluya. Hii ndiyo somo yangu kwa asubuhi ya leo, na tutasimama kwa kuheshimu neno. Tutasimama sote. Nasema Bwana Mungu, ambazo
Ambazo nitaleta njaa katika nchi, ambazo nitaleta njaa katika,
nitaleta njaa katika nchi.
si njaa ya kukosa chakula
Haiko njaa ya kukosa chakula
wala kiu ya kukosa maji,
wala kiu ya kukosa maji.
bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Ndiyo, endelee. Mwisho pale.
Amen.
Ishia pale. Mwenye amepata Mathayo inasema nini?
Inasema hivi: walakini habari ya siku ile
Lakini habari ya siku hiyo
na saa ile hakuna ajuae,
na saa ile hakuna anayejua,
hata malaika walio mbinguni,
hata malaika wanaokaa pamoja na Bwana, wala mwana peke yake.
wala mwana, ila Baba peke yake.
Anayejua siku ile ni Baba peke yake.
44.
Ndiyo.
Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari,
Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari.
kwa kuwa katika saa msiyozani mwana wa Adamu yuaja. Amina.
Amena. Kwa saa msiozani mwana wa Adamu anakuja. Amena. Papa mwisho atatusomea Watesalonika wa kwanza sura yake ya 5 na mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Nimalizie pale na nianze kuhubiri neno la Bwana. Karibu Watesalonika wa kwanza. Wote wenye kuwa nje wanabidi waingie, na protokole mmoja ndio ataweza kusimama, wengine mnaweza kuketi kusudi tuweze. Watesalonika wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Lakini juu ya nyakati na majira, ndugu, hamuhitaji niwaandikie ninyi, maana ninyi wenyewe mnajua sana ya kwamba siku ya Bwana inakuja kama mwizi katika usiku. Amen.
Amen. Tupigie neno la Bwana mikono. Wapendwa, ninatumwa kwenu na neno hili ambalo linasema kuja kama mwizi. Hili neno limeniogopesha sana, sababu ninapokuwa ninatafakari juu ya mwizi, mwizi anakujaka bila kuavertire mtu, na akikuja anaweza kuwa iko na lengo, anaweza kuangamiza anayekuwa amekuta ndani ya nyumba, wala anaweza kuiba vitu vyote ambavyo vinaweza kuwa ndani ya nyumba, na yeye hata avertire, lakini anakuja ni kama mshtuko tu, mtu anashtuka na mwizi ameingia.
Kujitayarisha, maana siku zinakuja ni siku za hatari ambazo kila mmoja inabidi awe makini. Dunia ambayo tunaishi imechafuka, imekuwa dunia ya wasiwasi, dunia ambayo inakuwa ya kuogopesha. Tunaweza kuwa na wewe hapa, lakini jioni tunaweza kuwa na wewe. Tunaweza kuwa na wewe hapa, lakini kesho tunaweza shindwa kuwa na wewe. Sasa ni wajibu wetu kujitayarisha, maana kuja kwa Yesu kumekaribia. Kuja kwa Yesu kumekaribia. Ndio maana inatubidi wa Kristo tukeshe, tutayarishe maisha yetu ili kwamba bwana harusi atakapokuja kuchukua bibi harusi atukute tuko tayari. Mungu atusaidie sana. Biblia inasema Bwana akamuriganta akamwambia Amosi, ongea na taifa, ongea na taifa la Israeli ya kwamba mimi Bwana ninasema siku zinakuja kutakuwa njaa. Njaa itakayotokea itakuwa njaa, si njaa ya kukosa chakula, si njaa ya kukosa kitu ya kutumia. Patatokea kiu, haiko kiu ya kukosa maji ya kunywa, lakini ni njaa ya kusikia neno la Bwana, lakini ni kiu ya kusikia neno la Bwana. Ndio maana asubuhi ya leo, ingali mapema mpendwa, unahitajika kwa hii wakati kuprofite kusikia neno la Bwana. Hii ndio muda ya kuprofite kusikia neno la Bwana. Hapana kucheza na dhambi tena. Ukacheza na dhambi utaangamia. Cheza na neno la Bwana, kesho utaangamia. Cheza na neno la Bwana, kesho utajuta. Lakini Bwana anahitaji utengeneze maisha yako, maana siku zinakuja ni siku za hatari. Siku za hatari. Siku za hatari zinakuja ambazo tunahitaji kuwepo na utayari. Mungu atusaidie kanisa. Mungu atusaidie. Siku ambazo ziko mbele yetu hatuzijue ni giza, lakini Mungu atuangazie. Mungu atuangazie. Amosi, Mungu akamwambia, sema na taifa la Israeli ya kwamba siku zinakuja nitatuma njaa. Niko naongea na wewe unayenisikiliza hapa. Tujitahidi kutengeneza maisha yetu, maana siku zinakuja ni siku za hatari. Ambia mwenzako siku za hatari. Ambia mwenzako siku za hatari. Ambia mwenzako siku za hatari. Hii siku itakuwa siku ya kiyama, ambao watu ambao wako wanashindwa kusogelea neno la Bwana watajuta. Mpendwa, ni wakati wa kutafuta neno la Bwana kwa bidii. Ni wakati wa kutafuta Mungu kwa bidii. Ni wakati wa kuweza kusogelea Mungu sana. Ni wakati wa kuchezea Mungu. Ndio maana ukaona watu wanacheza hapa, wewe usitake kuwacheka. Wanajua sababu, maana kwa kucheza kwao ipo siku watapata taji. Ipo siku taji wataipokea. Bwana anakumbuka, anasema kwa ajili yenu ninakuja kuwasaidia. Mungu atusaidie sana. Siku za hatari ambazo tunaanza kuziishi, vipindi ambavyo tunaanza kuvipitia ni vipindi ambavyo vinaanza kutuogopesha. Hata Yesu akaongea ya kwamba kwa siku zile mtaona milima na milima, mtaona taifa na taifa zitapigana, mtasikia mtetemeko wa ardhi, mtasikia hiki na hiki. Mambo haya yote ambayo Yesu aliyoyaongea yako yanatimilika. Ni wajibu wetu kujiweka na utayari. Ukakangamia dhambi utaenda kuzimu. Lakini niko ninataka niongee na kanisa ya kwamba tutoke katika mabaya, tutayarishe roho zetu. Yesu akisha atukute tuko tayari. Kuja kama mwizi, hii ndio somo yangu. Mwizi akiingia, mtu ajuake siku ambayo mwizi anaingia. Mtu hawezi kujua saa ambayo mwizi anakuja. Kufumba na kufumbua, mwizi anaingia. Kuja kwa Yesu kutakuwepo hivyo. Kufumba na kufumbua.
Mwana wa Adamu atakuja. Wamoja wanasema amekawia, lakini ninakuambia kwamba Yesu hajakawia. Angali anachunga mtu ambaye angali ndani ya dhambi aweze kuokoka. Na wewe tabia zako wenda hazijampendeza, kwa hiyo Yesu angali anakuchunga. Ndio maana ikupendeze kumpatia Yesu maisha yako. Toka ndani ya dhambi. Watenda dhambi wote ni watu wa shetani. Watenda dhambi wote wataangamia. Kutakuwa kilio na kusaga meno, watatupwa ndani ya ziwa la moto. Utasema, nani ataniokoa hapa tena? Hautampata atakayekuokoa siku hiyo. Lakini katika neno hili kungali neema ya kuokolewa. Kungali neema ya kufanya nini? Ya kuokolewa. Cheza tu na dhambi, cheza na neno la Bwana, kesho utajuta. Cheza cheza kitu unataka, lakini kesho utajuta. Lakini sitaki kesho ujute, kwa sababu ningali hapa kama nabii wa Bwana na kama mtumishi wa Bwana, ili ni prepare maisha yako katika hali inayofaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wa nyakati hizi wamefurahia sana. Wengine wanakuwa na mauchuruzi kama uchuruzi ya poison. Mtu anajipermettre kuuzisha poison, kujipermettre tu kuuzisha poison ili amalize wengine. Oh, hii yenyewe uko unapanda, siku moja utaivuna. Maana kipandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda dhambi utavuna dhambi, ukipanda mema utavuna mema. Dunia ambayo tunaishi inaanza kufundisha kitu, inaanza kutuonesha nyakati za mwisho, inaanza kuonesha dalili za nyakati za mwisho. Ndio Bwana anamwambia Amosi, sema na hili taifa ya kwamba siku zinakuja nitatuma njaa. Hii njaa si njaa ya kukosa chakula, wala kiu si kiu ya kukosa maji ya kunywa, lakini ni njaa ya kutokusikia neno la Bwana na kiu ya kutokusikia, ya kutokunywa maji, lakini ni kiu ya kutokusikia neno la Bwana. Hapa Paulo hakunyamaza, naye ikabidi aongee na Watesalonika. Akaambia watu wa Watesalonika ya kwamba eleweni ya kwamba kwa hizo siku, kwa habari za nyakati za mwisho, hamuhitaji kuambiwa tena, lakini dalili mnazoziishi zinawatambulisha kwamba siku zimekaribia. Wapendwa, tusipoelewa hiki kitu tutaangamia. Siku zinakuja ni siku za hatari. Magonjwa tunaanza kuyaona ndani ya dunia tulikuwa hatujawahi kuyaona. Mungu asipokuwa upande wako, nani anaweza kukuokoa na shida hii? Ndio maana upande wako tegemea Bwana, usitegemee wafumu, usitegemee mitishamba, haitakusaidia na chochote kile. Lakini tegemea Bwana. Ambia mwenzako tegemea Bwana. Haleluya. Haleluya. Paulo anaambia kanisa la Watesalonika ya kwamba mjitahidi juu ya nyakati za mwisho. Sitaki muweze kuambiwa, sababu yale mambo dunia hayo yenyewe iko inawaonesha kwamba mambo ambayo tunayaishi ni ya nyakati za mwisho. Sasa muelewe hiki kitu kwamba itakuwa kama vile mwizi anapokuja kwa usiku. Mungu atusaidie sana. Mpendwa, tuko ndani ya dunia, lakini nimeona kwamba katika dunia sisi ni kama vile wasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kama vile wanani? Ambia mwenzako sisi ni wasafiri. Sisi ni wasafiri. Kila msafiri ambaye amesafiri anaambiwaka karibu. Na kila anayeambiwa karibu ipo siku ataambiwa uende mzuri. Kumbe dunia ambayo tuko ndani tulikaribishwa, tukaambiwa ndani ya dunia kwamba karibu. Lakini tusisahau ya kwamba, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku tutaambiwa kwamba wende mzuri. Dunia tunaishi ni dunia ya hatari ambayo imejaa uharibifu, uharibifu wa kila aina. Lakini tunahitaji tumwambie Baba Tusaidie. Tumwambie Baba atuwezeshe. Dunia imejaa dhiki, dunia imejaa machungu, lakini ingependeza Baba asaidie kanisa lake, aepushe kanisa na machungu, aepushe kanisa na dhiki, aepushe kanisa na mazito. Siku zinakuja, kutakuwa kutaabika kwa Wakristo, kutakuwa kugandamizwa kwa Wakristo, lakini Bwana atusaidie ili kwamba siku ile itukute tuna nguvu za ajabu. Mungu atusaidie sana. Ndio maana Yesu yuko anaambia wanafunzi wake kwenye mlima, anawaambia hivi, anasema ya kwamba siku zile hazingelifupishwa, hakungelikuwa hata mtakatifu ambaye angaliweza kuokolewa. Lakini kwa sababu watakatifu wapo, siku zile zitafupishwa kusudi watakatifu waweze kujifurahisha siku moja na Baba. Mungu atusaidie sana. Acha nimalizie katika kitabu cha Reka Isidete Igore. Kitabu Messi Kede Pass. Kitabu cha Rise Kede Oscar. Tunaangalia katika kitabu cha Ezekiel. Ezekiel sura yake ya 7 prose ya 7 mei contestade. Ezekiel sura 7 mi kede sude prose. Mpendwa, siku tunaziishi ni siku zibaya. Tafuta Bwana maana angali anapatikana. Usipotafuta Bwana utaangamia. Lakini heri kwa watu watakaomtafuta Bwana. Hao watu ambao watamtafuta Bwana watakuwa na heri. Achana na mabaya, achana na uzinifu, achana na ukahaba, achana na ulevi, achana na uchawi, achana na ufitina, achana na mabaya yote. Hii haitakusaidia na chochote. Tafuta uso wa Bwana ili Bwana akusaidie. Usipotafuta Mungu utaangamia. Utaangamia. Ni wakati wa kutafuta Bwana. Ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana. Ni wakati wa kutafuta Mungu. Tunaangalia Ezekiel sura yake ya 7 25 mpaka 26. Msomaji afanye haraka. Naona roho ananibeba nafasi. Fanya haraka msomaji.
25 mpaka 26.
Ndiyo.
Tunasoma.
Ndiyo.
Uharibifu unakuja
Ezekieli Bwana anamwambia ya kwamba ambia taifa la Israeli uharibifu unakuja.
na watatafuta salama,
Wapendwa, tutatafuta salama ndani ya dunia mzima, lakini salama hatutaipata.
na salama haitakuwa. Hasara itakuja juu ya hasara,
Hasara itakuja juu ya hasara,
na habari itakuja juu ya habari.
na habari itakuja juu ya habari.
Na watatafuta maono ya nabii,
Mutatafuta maono ya nabii.
lakini sheria itapotea
Nabii, sheria itapotea kwa nabii.
kwa kuhani na kwa shauri kwa wazee.
Wakuhani, wazee hawatapata la kuongea, maana mambo yatakuwa mazito. Watatafuta salama lakini hawataipata. Habari itakuja kutoka huko na huko. Tunasikia pale ndio miujiza iko. Utaenda kule hakuna chochote. Utatafuta huko na huko, utatafuta nani akusaidie na neno la Bwana, hautapata. Kama muda ikingaliki, tafuteni Bwana. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tegemea Mungu peke yake. Ezekieli Bwana anamwambia, sema na taifa la Israeli ya kwamba siku zinakuja, watu watatafuta salama lakini hawataipata. Habari zitakuja juu ya habari lakini hakuna. Watu watawaendea manabii, watawaendea wazee, watawaendea makuhani kusudi wapate maono kwao, lakini sheria itakuwa imewapotea. Sheria haijapotea sababu watakatifu wa Bwana wangali duniani. Sasa kwa sababu ya hiyo ninaanza kukuambia kwamba ujiprepare. Ambia mwenzako ni muda wa kujiandaa. Ambia mwenzako ni muda wa kujiandaa. Ambia mwenzako ni muda wa kujiandaa. Siasikia unamwambia, ambia mwenzako ni muda wa kujiandaa. Siasikia mzuri. Ambia mwenzako ni muda wa kujiandaa. Ni muda wa kujiandaa. Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Sheria itapotea. Watu watatafuta salama hawataipata. Lakini muda ikingalika ambao usalama ukingaliki, na kwa hiyo wakati Mungu anakuhitaji ya kwamba utengeneze maisha yako. Usipotengeneza Maisha yako kuangamia, utaangamia. Maana Mungu anakuhitaji, Mungu anakutaka, Mungu anakuhitaji, Mungu anakutaka. Hii ndio muda ya kila mmoja kuangalia, eske niko na utayari? Eske niko na utayari? Eske niko na utayari? Malizia pale kwa Wathesalonike. Tutafakari haya maneno sote kwa pamoja. Wathesalonike wa kwanza 5 yake. Tutafakari haya maneno sote pamoja. Wathesalonike wa kwanza 5:1 yake. Malizie pale. Nasikia neno nzito hapa, lakini nisaidie kanisa na hili neno na taifa lielewe hii. Karibu. Sura 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ndiyo.
Lakini juu ya nyakati na majira,
Twende polepole mtumishi wa Mungu. Paulo iko naongea, anasema lakini.
juu ya nyakati na majira,
Hapa ninashangaa kwa nini Paulo anaanza na neno lakini. Pana mtu anasikia pale? Juu ya nini Paulo anaanza na neno lakini? Anaanza kusema lakini. Oh, kama niko ninaongea najua lakini inakuwaka katikati ya msemo. Wala wakati mtu anaongea lakini, Paulo anaanza na lakini. Kuna mambo ambayo Paulo alikuwa ameyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Paulo anasema lakini juu ya nyakati za na majira.
na majira, ndugu, hamuhitaji niwaandikie ninyi,
Ndugu zangu mnaokuwa Wakristo wa Mont Carmel, hamuhitaji niwaambie tena juu ya nyakati na majira.
maana ninyi wenyewe
Maana sisi wenyewe hapa
mnajua sana ya kwamba
tuko mashahidi ya kwamba
siku ya Bwana inakuja,
siku ya Bwana inakaribia. Ambia mwenzako siku ya Bwana inakaribia. Ambia mwenzako siku ya Bwana inakaribia. Ambia tu mwenzako siku ya Bwana inakaribia. Ambia mwenzako siku ya Bwana inakaribia. Ndio.
inakuja kama mwizi katika usiku.
Inakuja,
Amen.
inakuja kama mwizi katika ishia pale.
Siku. Amen.
Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie kabisa. Hapa sitataka nikubembeleze, lakini hapa niko nataka roho yako iwe shahidi ya neno la Bwana. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Juu ya nyakati na majira inatufundisha kitu. Kwa hiyo siku ya Bwana imekaribia na inakuja kama mwizi. Tunaweza kuwa na wewe hapa, lakini kesho tunaweza shindwa kuwa na wewe. Juma kesho tunaweza shindwa kuwa na wewe. Tunaweza kuwa hapa, kesho yetu hatujaijua, lakini anayeijua ni Mungu. Kwa hiyo Bwana amenituma kwako nikuambie juu ya kuja kama mwizi. Na ndiyo maana ninatangaza kwa asubuhi ya leo, ujitayarishe, ujitayarishe. Sasa hii ni wakati ya kila mmoja wetu kuangalia katika maisha yake ya Kikristo. Je, kama Bwana akikuja saa hizi, niko tayari kwenda? Na kama ninakwenda nitakuwa wapi? Oh, akija saa hizi, kama kanisa likinyakuliwa saa hizi, mbona wengi watalia? Mbona wengi watabakia? Mbona wengi watasema nilitoa Bwana, nilikuimbia Bwana, nilihubiri Bwana, nilitabiri Bwana, lakini Bwana atawaambia sikujua. Sauti ya ole itatokea, ole wako, maana sikukujua. Mungu atujalie neema, atujue sisi, atusikilie huruma siku ya leo. Ndio maana tutengeneze maisha yetu, tuache maisha yetu wakfu mbele za Bwana, tutoke katika mambo mabaya, tutoke katika mambo mabaya. Umejaa na kiburi. Kiburi kinaweza kukosesha mbingu. Baba wa kiburi yote ni shetani. Umekuwa muasi, unatumika kazi ya Mungu na uregevu, unafanya mambo ambayo wewe unafurahia, kumbe Mungu hayafurahie. Leo ni wakati wako ambao Bwana anataka utengeneze maisha yako. Rekebika katika njia zako ili kwamba Mungu akusaidie. Kama Bwana akirudia saa hizi, je, unaweza kwenda wala unaweza bakia? Mwenendo wako uko je mbele za Baba? Ndio maana utatengeneza maisha yako. Kwa hiyo kunjamisha kichwa chako. Sina haja ya kukuambia ukuje, lakini kama unaogopa siku hiyo na unajikuta kwamba ni siku ya hatari na unataka kutengeneza Maisha yako. Na Amosi iko nasema kutakuwa njaa, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu si kiu ya kukosa maji ya kunywa, lakini ni kiu ya kutokusikia neno la Bwana na njaa ya kutokula neno la Bwana. Sasa utakunjamisha kichwa chako, angalia mwenendo wako. Bwana anakuhitaji. Kama unahitaji kutengeneza maisha yako, utatia tu mkono yako juu. Wewe ambao unataka kutengeneza maisha yako, upatie Yesu maisha yako. Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Akirudia saa hizi, akirudia saa hizi utakuwa wapi? Anakuhitaji. Anakuhitaji. Wewe usiangalie mwenzako, lakini kunja kichwa yako tu. Wewe ambao unatia mkono yako juu, tia tu mkono yako juu. Wewe ambao unataka kutengeneza maisha yako, unataka kupatia Yesu maisha yako, unaona kwamba mambo ambayo unayafanya ambayo unayapenda, lakini roho yako iko shahidi ya kwamba haya mambo ninapoyafanya roho yangu inanistaki. Umeweka siri za ndani, umeweka siri. Mimba ngapi umetosha? Mara ngapi umepita nje ya ndoa yako? Mara ngapi umesengenya? Mara ngapi umesingiziana? Mara ngapi umetetana? Mara ngapi, mara ngapi umefanya mambo yasiyopendeza Bwana? Kwa leo Bwana anakuhitaji, anataka kukusamehe. Umeimba lakini pengine ungali mvuguvugu. Unajaribu kumtumikia Mungu lakini shetani angali anakushika mkono. Hii wakati ni wakati ambao Bwana anataka kufungua watu wake. Ndio maana kwa muda hii wewe ambao unakuwa hapo na unaona kwamba neno limepata nafasi ndani mwako na unataka kutengeneza maisha yako, utasimama mahali ulipo. Wewe ambao unataka kutengeneza maisha yako, utasimama mahali ulipo. Wewe ambao umetia mkono juu, utasimama mahali ulipo na utapita hapa mbele. Wewe ambao umetia mkono yako juu, utasimama, pita hapa mbele, tengeneza maisha yako.
Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo
Yesu anakuita. Mavuno mpendwa, mavuno, uchungu mpendwa,
jua litazimika hiyo ya mwisho hautasikia
jua litazimika siku hiyo ya mwisho, hautasikia injili.
Kusanya, atakusanya
Watakusanya ngano,
kwa furaha
makapi yote yatatupwa, mahubiri na nyimbo. Oh.
Kwa hiyo.